Bila shaka mtazamaji, ni kifo ambacho kimesikitisha wengi. Tunasema pole kwa familia ambayo imepoteza mpendwa wao. Wanamichezo, wasimamizi na viongozi mbalimbali humu nchini na kote ulimwenguni wanazidi kuomboleza Kelvin Kiptum ambaye alifariki usiku wa kuamkia Jumatatu. Wakiongozwa na Rais William Ruto, wamemtaja Kiptum kuwa mwanariadha shujaa aliyeuteka ulimwengu kupitia michezo, huku pengo aliloliacha likiwa kuzibwa ama likiwa kubwa sana kuzibwa. Davis Mberia anazamia risala za rambirambi zilizotolewa.
Exceptional race in Chicago.
Wanariadha mashuhuri duniani, wasimamizi wa michezo pamoja na viongozi wa kisiasa wameelezea masikitiko yao kufuatia kifo cha Kelvin Kiptum. Rais William Ruto akiongoza taifa kwa rambirambi zake, akimtaja Kiptum kama nyota aliyeuteka ulimwengu kwa kuvunja rekodi katika marathon. Rais akiongeza kuwa Kiptum ameacha pengo kubwa kutokana na uwezo wake wa kipekee kwa kutimka. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga naye akitoa makiwa yake kwa familia, ndugu na marafiki kwa kufiwa shujaa ambaye aliweka Kenya kwenye ramani ya dunia kupitia riadha. Wizara ya michezo ikiongozwa na Waziri Ababu Namwamba ikifukua kumbukumbu ya jinsi Kiptum alivyowapa tabasamu wengi, wakubwa kwa wadogo na wazee kwa kina mama.
We celebrated him when he was honored as Athlete of the Year among the 6 top athletes in Monaco just a couple of months ago. We were so excited on February 6th when his world record was ratified formally.
Kifo chake kikijiri wakati ambao shirikisho la riadha nchini lilikuwa tayari kumjumuisha katika kikosi ambacho kitashiriki Olimpiki za Paris 2024.
So we in Athletics Kenya, as when we were selecting the team for the Olympic marathon this year in Paris, starting in July to August, you all remember we released the names of 10 men and 10 women, which we were going to look at them and then bring them down to 5-5 and eventually to 3-3. And his name on the male category was the first one.
Wanariadha wakiwemo aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya marathon duniani Eliud Kipchoge wakimwomboleza Kiptum kwa kumtaja kama mwanariadha chipukizi aliyedhubutu kutikisa dunia kwa kutimka, huku naye Faith Kipyegon akielezea jinsi watakavyomkosa zaidi Kiptum ulingoni. Kimataifa, shirikisho la riadha duniani, rais wake Sebastian Coe, meneja wake Bob Verbeek na aliyekuwa mwanariadha wa mbio za masafa marefu Mo Farah wakielezea masikitiko yao kufuatia kifo hicho. Siku zote ulimwengu utazidi kumkumbuka kwa heshima na kuenzi kila alichokipambania. Pumzika kwa amani, Kelvin Kiptum Cheruiyot. Davis Mberia, KTN News.
Na kamba hukatikia pabaya na ivumavyo.